Habari mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Siku ya leo imekuwa kidogo ngumu kwetu. Tuna mtoto hapa ambaye nimemtizama nimeshindwa kabisa kuvumilia kwa sababu anaugulia maumivu makali kutokana na kwamba amevunjika na hajafungwa bado POP. Tutaongea na mama yake, atatuambia kwa nini mtoto hajafungwa POP mpaka sasa, kwa sababu anaonekana na maumivu makali sana. Tukikuletea haya, tuko jijini Mwanza. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na mwanangu Seba.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Karibu mame.
Asante.
Hebu tuambie majina yako na historia ya mtoto.
Mimi naitwa Zainabu Saidi. Historia ya huyu mtoto, nilimzaa nilikuwa na mume wangu, tulikuwa tunaishi wote. Nikamzaa tu, kumzaa kwake sikumzalia hospitali, nilimzalia nyumbani. Ila sikujua shida yake.
Ni mtoto wako ngapi?
Wa kwanza.
Kwa nini ulijifungulia nyumbani?
Ilitokea bahati mbaya.
Ulikuwa na mmeo?
Ndio.
Nani alikuzalisha?
Alinizalisha yeye mwenyewe.
Yeye ni anafanya kazi gani?
Yeye ni mfanyakazi wa saluni.
Anafanya kazi salon.
Ndio, ya kiume.
Aliwezaje kukuzalisha?
Yaani tulienda hospitali, tulifika hospitali mama yake akawa amempigia simu. Tumefika Sekou Toure, akawa amempigia simu. Akamwambia kwamba huyu nimemleta Sekou Toure anasikia anaumwa.
Uchungu.
Akamwambia kwani tarehe zimefika? Akamwambia bado, ilitakiwa nijifungue tarehe 20 mwezi wa pili. Mimi nikawa nimeumwa tarehe 28 mwezi wa kwanza. Tarehe 27, 2014.
Mwaka gani?
Baadaye akawa anasema kwani siku zimefika? Nikamwambia bado. Kwa hiyo wewe ukienda kwa hospitali utakuwa ni balozi. Kwa hiyo rudi nyumbani angalau zifikie hizo siku. Labda hayo ni dalili tu ya mashimba shimba. Nikawa nimerudi nyumbani.
Ukarudi unaumwa uchungu vile vile?
Ndio.
Ulitokaje hospitali wakati
Sikuwa nimeingia, tulikuwa nje kwa sababu yeye alimpigia mama yake ili kusudi aje niende naye. Yeye arudi kazini. Alipompigia ndo akawa amemwambia hivyo. Baadaye dada yake akaja pale kwa nje, akaniambia basi wewe rudi nyumbani, ukijisikia vibaya sana utafanyaje? Utakuja kwangu. Nikawa nimerudi nyumbani, nilipofika nyumbani hali ikawa mbaya, nikampigia simu nikamwambia najisikia vibaya sana. Alafu hapo hapo nampigia simu chupa ikawa imeshapasuka. Nikamwambia kama nikamwambia hali ni mbaya, njoo. Akasema nakuja. Ile anakuja na mtoto akawa ameshaanza kutoka.
Mume wako huyo?
Alikuwa anatoka kazini amekuja. Kwa hiyo ikabidi pale nilae kitandani, nikawa nimejifungulia pale pale. Baadaye nimemaliza kujifungua, kama amempigia mama yake, ni mama yake mdogo huyo, akawa amekuja, akasema wakaja yeye na mwanae. Akasema kwamba
Sasa hiyo ulikuwa umeshakatwa kitovu mtoto?
Alimpigia simu, akawa amemwelekeza jinsi ya kukata kitovu. Akawa amekata. Akamtoa pale alipokuwa akamweka sehemu nyingine. Kidogo na yenyewe akawa amefika. Kwa hiyo akawa anasema basi kama ameshajifungua basi akae tu, haina haja ya kwenda hospitali. Sasa kajifungua salama. Akawa amekaa naye pale tukaendelea. Lakini kadri siku zilivyoenda mtoto akawa
Naomba nikuulize swali. Wewe unaitwa nani?
Zainabu.
Zainab. Wewe ulijifungulia nyumbani, wakakata kitovu wenyewe, wakakwambia ukae na mtoto hapo hapo nyumbani usiende hospitali kwa sababu umejifungua vizuri.
Ndio.
Kadi ya mtoto ya kliniki na vitu vingine ikawaje sasa?
Yaani siku hiyo kwamba
Kwamba usiende tena, uende kesho yake au?
Yani kumpeleka tu kliniki nimpeleke.
Okay.
Nikawa nimekaa, alipofikisha wiki 2 nikampeleka kliniki.
Baada ya kujifungua ulikaa nyumbani wiki 2.
Ndio.
Ndio kaenda kliniki.
Ndio.
Na haukuwa unasikia tatizo lolote?
Na mtoto ulikuwa unamwona yuko sawa?
Nilikuwa namuona yuko sawa. Ndio nikaenda kliniki wakamchoma chanjo zote. Sasa alivyofikisha ile miezi ya kwanza kukaa miezi 4, namkalisha akae shingo limelegea, afu watoto wengine niliozaa nao watoto wameshaanza na kukaa. Ndio nikaanza sasa kushtuka, mbona huyu mtoto hakai? Baadaye akaniambia mpeleke hospitali wakamcheki. Nikampeleka hospitali. Kufika hospitali akaambiwa huyo aliugua manjano, nikamwambia aliugua kidogo sio sana. Basi ndio.
Wakati umejifungua.
Kaambia basi ubongo wake, akaambia basi itakuwa kuna tatizo, hiyo njano inapita kwenye ubongo, mtoto anashindwa kufanya kukaa, kwa hiyo unatakiwa umfanyishe mazoezi. Kwa hiyo nampeleka kwenye mazoezi, nampeleka kwenye mazoezi, mtoto hakai. Baadaye akaanza kuwa anakakamaa. Baadaye nikahamishiwa Bugando. Na Bugando na penyewe akaanza nakawa nafanya hivyo mazoezi, anafanya mazoezi. Baadaye nikawa naona sasa nafanya mazoezi hata hapati nafuu na hamna vipimo vyovyote anavyompima. Nikawa nimekaa nyumbani, nikawa namfanyishia nyumbani. Baadaye amekuwa kuwa nikawa nampeleka Sela Gym pale, anaenda kufanyishwa mazoezi. Baadaye babake akawa ameondoka ameenda. Alivyofikisha mwaka mmoja na miezi kama 9 hivi, babake akawa ameona sasa huyu mtoto kashakuwa mzigo, akaondoka akaenda Dar. Akadanganya kwamba naenda nyumbani. Siku nimekaa pale, nikampigia simu nakuja lini, akaniambia mimi siji, mimi naenda Dar, naenda kutafuta maisha, wewe kaa na huyo mtoto hapo. Nimekaa baadaye kama sina kazi yoyote.
Ambapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Baadaye hapo ndo nikawa nimempigia mamangu mlezi alikuwa amenilea. Nikamwambia huyu baba kanikimbia na huyu mtoto
Ulikuwa mmeshafunga ndoa?
sijawahi kufunga ndoa. Yeye ni mzazi tu.
Na madaktari walikwambia mtoto alipata tatizo kwa sababu ya kuzalia nyumbani? Kwamba hakupata zile huduma za kwanza.
Hamna kuniambia.
Na hiyo manjano alipata akiwa na umri gani?
Alikuwa na mwezi mmoja.
Si ndio unaona? Kwa sababu ungekuwa umejifungulia hospitali, si ungeambiwa mrudishe clinic na wangekuwa wameona mtoto amezaliwa yukoje.
Ndio. Ndio.
Sasa kutokumrudisha clinic na hiyo manjano iliyompata akiwa na mwezi mmoja, ulimpeleka hospitali?
Sikumpeleka.
Ulimpa nini?
Alipona tu, sikumpa chochote. Niliona tu yeye mwenyewe imeisha.
Kwa hiyo sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Ndio.
Na tatizo lake ni nini haswa sasa?
Tatizo lake kubwa ni hili kutokaa, kutotembea na huku kuvunjika mguu.
Ameshavunjika mara ngapi?
Mara 2.
Alivunjika wapi na wapi?
Mkononi na hapa mguuni.
Alipovunjika mkononi ilikuwaje?
Alivunjika mkononi nilimpeleka hospitali. Niliomba hela wakawa wamenipa nikampeleka hospitali. Akaenda akafungwa POP. Akapona mwezi mmoja. Sasa hivi kavunjika mguu, nikampeleka tena Sekou Toure pale pale.
Amevunjikia sehemu gani mguu?
Juu ya paji, kwenye paji hapa juu.
Kwenye kiungio cha makalio? Ulivyompeleka wakasemaje?
Wakaniambia kwamba wakampima, walipompima walimpiga x-ray, walipompiga x-ray wakaona sehemu alivyovunjikia ni mbaya, afu ameumia vibaya. Kwa hiyo hawezi wenyewe kufanya kumtibu, anatakiwa aende Bugando. Ndio kama nilifaa Bugando. Nilipofika Bugando tukalipia vipimo vingine, baadaye wakaniambia mtoto anatakiwa alazwe afanyiwe operation. Nikauliza gharama shilingi ngapi? Akaniambia gharama ni 400,000. Sasa 400,000 pale pale, yani nikasema mimi pale 400,000, uwezo wa 400,000 sina, kwa sababu sina kazi yoyote, babake mwenyewe ndo hahudumii chochote, ameshamzila huyo mtoto. Alisema kwamba mimi huyo mtoto hatomsaidia chochote na hawezi kumfanya kumtibu. Nikajaribu kumpigia pale kumuelezea, akaniambia unanisumbua, mbona unanisumbua? Nikawa nimekata tamaa, nikatoka nje, nikaenda nikakaa pale. Yule daktari akanifuata. Akaniambia mbona umetoka nje, nenda kalazwe hivyo hivyo. Utakaa humo baadaye ukishakaa huko nyumbani utakuwa unatafuta hela. Nikamwambia hata kama nikikaa humo nyumbani huo uwezo wa kutafuta hiyo hela haupo, hela ni nyingi. Ikabidi nirudi tu nyumbani kuliko kukaa humo hospitali nikakaa muda mrefu wakati sina hela. Nikaamua kurudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamuelezea mama, mama akasema sasa tutafanyeje? Mtoto anavyokaa nyumbani anazidi kulia usiku halali. Nakaa naye analia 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 usiku kucha.
Maumivu, kimbeba hivi anaumia, ukimweka hivi anaumia.
Ilikuwaje, alianguka au ilikuwaje akavunjika?
Mwenzie alikuwa anambeba kutoka kitandani.
Mwenzie ambaye ni mtoto wako?
Ni mjomba wake na yeye ni mdogo na miaka kama 9. Akawa anamwambia nibebe, kwa jinsi alivyokuwa anasema anambia nibebe, nimechoka kulala. Sasa yeye akawa anamnyanyua sana mtoto kitandani. Kumnyanyua hivi hamwezi, sijui ni mzito. Kasikia tu mimi nilikuwa nje nikasikia mtoto analia sana. Kufika ndani namkuta kalala, nikamwambia kafanyaje, kaanguka. Kuangalia mguu umelegea, umevunjikia. Kwa hiyo sikuwa na hiyo, sikuwa na hela. Ikabidi nianze kujichanga changa kwanza nikope kwa watu. Waliponikopesha ndio nikampeleka hospitali.
Baada ya siku ngapi?
Kama siku 4. Nikakopa kwa mtu ndio nikampeleka hospitali.
Hizo siku 4 bado alikuwa analia?
Alikuwa analia na maumivu.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ameambiwa anatakiwa kufanyia operation lini?
Yaani waliniambia siku hiyo anatakiwa alazwe.
Kwa hiyo anatakiwa kufanyia operation muda wowote.
Ndio.
Na unahitaji 400,000.
Ndio.
Wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu washafariki.
Hapa mwanzo unakaa wapi?
Nakaa Kirumba.
Umepanga?
Hapana.
Ni kwa nani?
Yaani ni mama yangu mlezi.
Yeye hajaweza kukusaidia mtoto kupata matibabu?
Hajaweza.
Amevunjika lini huyo?
Ana wiki kama 2 au na nusu kabisa.
Wiki 2 anaumilia hivyo hivyo anavyoumilia?
Ndio.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mimi naomba niwaombe tumchangie huyu mtoto aende akafanyie operation Jumatatu. Ninaomba, yani naomba nikusanye hiyo hela kwa mikono yangu mwenyewe, ifike 400,000 huyu mtoto akafanyie operation. Ninajua mnaniamini. Naomba nikusanye hiyo hela Jumatatu mtoto aende akafanyie operation. Mimi nitaanza kumchangia shilingi 50,000. Naomba mwenye chochote jamani, ninaomba, sijawahi kuumia kama ambavyo ninaumia leo. Ninaomba, nimeangalia mtoto amemfunua mguu, mguu wake uko hivi. Naombeni mnisaidie. Naombeni mwenye chochote atume hata sasa hivi kama hii sauti unaisikia. Kwa sababu mtoto hali yake sio nzuri. Maumivu anayoyasikia mtoto sio maumivu ya kawaida. Naombeni mwenye chochote anitumie, kwa kweli siwezi hata kuongea. Naombeni tu huyu mtoto aende akafanyie operation. Jumatatu asubuhi upite hapa, twende tumpeleke mtoto hospitali. Yaani vumilia naye tu leo na kesho. Jumatatu mlete twende tukamfanyie operation. Sawa dada? Tumeelewana? Haya.
Asante.
Zainab, kuna watu wanakutizama.
Ndio.
Unatamani wakusaidie nini?
Natamani nisaidie mwanangu aweze kufanyia operation, pia natamani nipate hicho kiti aweze kukaa. Labda ningekuwa na hicho kiti asingeumia.
Kiti wheelchair?
Ndio.
Hauna wheelchair wewe bado?
Sina.
Alianguka, kwa hiyo ni kitandani tu namuweka basi hivyo.
Ndio, anakuwa kitandani akichoka na ananiambia mama nimechoka, nambeba. Napumzisha kidogo baadaye namrudisha kitandani.
Pole Elia. Pole. Utapona sawa? Sawa Elia. Utapona eh?
Kwa yote ulowatendea atakulipa jalia, kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.